Kwa mara nyingine tunakutana hapa tena Sibuka TV kwa ajili ya kipindi chetu kizuri cha neno la Mungu. Na wakati huu ninakukaribisha sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu. Mungu ametupa tena baraka hii ya pekee kusikia neno la Mungu kwa mara nyingine. Ninaomba tufunike macho tuombe. Baba Mungu mtakatifu utupendaye, asante kwa ajili ya siku ya leo tena njema ambayo umetupa neema kukutanika hapa kwenye kipindi hiki muhimu cha habari njema za Yesu Kristo Mwokozi na Bwana wetu. Utukuzwe mno kwa kutupa neema hii ya pekee na jinsi ambavyo umetupa uzima tele. Naomba sasa mjalie kila mmoja wetu kupokea neno hili takatifu ambalo ni roho tena ni uzima kwetu. Asante kwa uwepo wako. Ninaomba baraka zako kwa kila msikilizaji na mtazamaji, akutane na wema wako, wewe mwenye nguvu, Mungu wa pekee mtakatifu sana. Kwa jina lake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu nimeomba, amen. Leo tutakuwa na kipindi cha habari njema, na kichwa cha habari cha somo letu ni fungua mlango wa moyo wako. Fungua mlango wa moyo wako kwa Yesu Kristo. Na tutasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 3 na ule mstari wetu mzuri kabisa wa baraka wa 20. Ufunuo sura ya 3 na mstari ule wa 20. Katika sura hii tunasoma habari za neno la Mungu juu ya ufunuo ambao alipewa Yesu na Yesu alipewa Mtume Yohana na Yesu Kristo akiwa katika kisiwa cha Patmos ambako alifungwa kwa sababu ya ushuhuda wa Yesu Kristo. Maneno haya ni muhimu sana kujifunza na kuona jinsi ambavyo ulimwengu ukifika mbali unaweza kuwa na hasira juu ya mtu yeyote wa Mungu na kuwa na chuki. Na mtu angeweza kujiuliza, kwa nini mtu huyu ana chuki kwa neno la Mungu? Hili si ajabu kwa mtu anayejua vita vya kiroho vilivyopo kati ya Mungu na Shetani. Japo kwa Ibilisi Shetani alishashindwa, lakini bado anajaribu kwa kadri awezavyo kupingana na Mungu. Kwa sababu huyu ni mwasi, alishashindwa na hana uwezo, na Mungu amemwacha akingojea hukumu ya mwisho atakapomaliza kazi zake zote na uharibifu wake duniani. Katika sura hii inazungumza juu ya makanisa yale 7 ambayo Yesu alipenda kumwonyesha mtumishi wake Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo alipofungwa kama mfungwa wa imani ambaye alikataliwa katika nyakati zake. Nitasoma mstari wa 20, nasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Nitarudia mstari hii, huu mstari mzuri. Tazama nasimama mlangoni, huyu ni Yesu, nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yesu Kristo nyakati zote anaonyesha upendo wa Mungu kwa wanadamu waliompotea machoni pa Mungu. Sasa wewe ndugu yangu, mpendo wangu, napenda tutafakari neno hili au tulisikie neno hili, hasa kwa kuwa tunajua kabisa kwamba katika ulimwengu huu kila kona na kila mahali utasikia mambo mbalimbali ambayo yanamsumbua mtu, na pia unaweza kushuhudia uovu na uasi. Na pamoja kwamba mtu anapenda maovu, lakini ndani ya moyo wake anajua kabisa Haya mambo hayafai machoni pa watu, japo wakati mwingine inafikia inakithiri kiasi ambacho unaweza kuona mtu kwamba anaona kama ni kitu cha kawaida, sio cha kushangaza tena, hasa pale ambapo uovu unapopanda kiwango cha juu katika moyo wa mtu. Mtu alipotenda dhambi pale bustani pa Edeni, alitoweka machoni pa Mungu, akapoteza ushirika na Mungu, akapoteza kila kitu ambacho kilikuwa kinamuunganisha na Mungu, akaenda mbali mwanadamu. Tunafahamu kabisa kwamba hata siku ile Mungu alipokuwa anaenda kumtembelea Adam jioni, akakuta hayupo pale ambapo wamezoea kukutana kuongea, akiwa anatembelewa. Mimi wanashangaa sana wema wa Mungu juu ya viumbe vyake. Unaweza kuona jinsi ambavyo tuliumbwa kwa jinsi ajabu ya kipekee kabisa, na moyo wa Mungu ulivyokuwa kwa kiumbe wake ambaye ni mwanadamu. Tunaweza kuona uhakika wa uumbaji kama alivyosema, na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Na kweli kulikuwa na mfano mkamilifu usio na tashwishi, kwa sababu kama mtu alikuwa na ushirika wa kuongea na Mungu wakati wote na kutembelewa, unaweza kuona kiwango ambacho tuliumbwa cha kwanza kilikuwa cha kipekee sana. Na unaweza kuona uzuri wa nafasi tuliyokuwa nayo pamoja na Mungu kabla ya dhambi kuingia katika moyo wa mtu. Lakini Biblia inasema kwamba mtu akapoteza nafasi hiyo kwa kusikiliza sauti za nje. Mara nyingi katika maisha ya mtu anapaswa kuangalia sana anachosikia, na anapoamua kufanya chochote au amekisha kihakiki ukweli wake na uzuri wake au ubaya wake, ili afanye uchaguzi wa maana na wa muhimu kwa ajili ya faida ya maisha yake yote anapokuwepo ulimwenguni. Ufahamu kabisa kwamba kama maandiko yanavyosema tuliumbwa kwa mfano Mungu, manake tuliumbwa katika uwezo wote wa kuweza kujipambanua na kutambua. Lakini bahati mbaya sana, kama lugha za binadamu wanavyosema, bahati mbaya mwanadamu alipotea, na kwa namna hiyo huyu ni baba yetu wa kwanza. Na kwa kuwa wote tunatokana na yeye, tulipotea ndani yake pamoja naye kwenda mbali, na tukapoteza kabisa ushirika na Mungu wetu ambao tulikuwa nao. Na hatoka hapo tukawa mbali na Mungu kabisa, na tukajenga ushirika mwingine mpya, lakini wenye mateso na mambo magumu, shirika na Ibilisi au Shetani. Tukawa chini ya laana na uharibifu wa dhambi, na huo ukasababisha matokeo makubwa mabaya ya uchungu na huzuni na mashaka na hofu. Leo duniani kote kumejaa hofu, wasiwasi. Mwanadamu akapoteza kujiamini kabisa, na akawa kama mtu aliyevurugwa akili zake kabisa, hana matumaini tena, hawezi kufanya chochote kwa hiari yake wala kwa mamlaka yake, isipokuwa kwa mamlaka ya mwingine aliyekuwa juu yake, yani Shetani. Sasa Mungu tangu alipokosa mtu, Mungu bado anatafuta ushirika na mtu. Mungu ni Mungu anayependa ushirika. Ushirika lakini uwe ule mtakatifu na unaofanana naye. Na lazima unapotaka kuwa na ushirika na Mungu, lazima ufanane na Mungu alivyo kutoka katika moyo wako wa ndani. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Sisi kama watu tunaitwa ni watu, ni roho, sio miili. Tunavaa mwili lakini si roho. Tuna mfano wa Mungu katika roho, na tunakuwa na uwezo wa kiungu katika roho, kutoka rohoni. Sasa Mwanadamu alipopotea akaingia adui mwingine anaitwa Shetani kuchukua nafasi katika moyo wa mtu. Na ndio toka pale sasa mtu akaanza kuendeshwa na Shetani kwa matakwa ya Shetani. Ndio maana toka pale mwanadamu yuko mbali na Mungu, hata angeabudu vyovyote vile, lakini bado ni kama mtu anayebahatisha. Na ndio maana sasa Mungu alitamka pale alipokosa mwanadamu, ukisoma Mwanzo 3:15, Mungu alitoa hukumu hii mbele ya Shetani mwanadamu, akasema, uzao wa huyu mwanamke, wewe Shetani utakuponda kichwa, na wewe mwanadamu utamponda, wewe Shetani utamponda mwanadamu kisigino. Na hii alikuwa anazungumza Mungu, ulikuwa ni unabii ambao ungechukua muda mrefu sana kuja kutokea. Kwa Mungu alikuwa anazungumza juu ya ushindi mpya tena kwa mwanadamu, Mungu akitaka kurudisha ushirika na mtu aliyemuumba. Kama nilivyosema, Mungu ni Mungu wa ushirika. Shauku yake kubwa ni ushirikiano na mtu aliyemuumba kwa mfano wake. Na ndio maana wakati wote unapojiona mtupu, ni ishara ya kwamba ndani yako hakuna yule hasa anayekuhusu. Ndio maana wakati mwingine unaweza usijiamini, au wakati mwingine ukaishi kwa hofu, kwa sababu kinachokukalia ndani ni kingine. Unahitaji ukombozi, urejesho, urejee kwenye nafasi ambayo mtu aliumba, nafasi ya ujasiri, uwezo. Na ndio maana ili kumrudisha mwanadamu lazima Mungu aseme na mtu, na mtu asikie sauti ya Mungu, alafu mtu afanye maamuzi ya kumgeukia Mungu. Na hii ndio sababu ya Injili kuhubiriwa, yaani maneno ya Mungu kuhubiriwa. Mungu alianza kusema na mtu kwa kutumia watu. Pale mwanzo watu walienda kwa dhamiri. Mungu hakusema nao, lakini dhamiri zilikuwa zinadai kwamba ufanye hivi ndicho sahihi, ufanye hivi ndio sahihi. Ndio maana unaweza kukumbuka jinsi ambavyo Abel na kaka yake Kaini walipoanza kufanya ibada ya kumwabudu Mungu, kila mmoja aliamua kuchukua sadaka ya kupeleka kwa Mungu ili akubaliwe kama maombi kwa mahitaji yake. Na tunaona kabisa hawa wawili, mtu na ndugu yake, yani Kaini na Habeli, ndugu yake alipeleka wanyama kama dhabihu kwa Mungu, lakini kaka yake Kaini alipeleka mazao. Matokeo yake Mungu akamkubali mdogo wake kwa dhabihu ya wanyama. Na unaweza kukumbuka kwamba Mungu anataka dhabihu. Dhabihu yani kujitoa, mtu kujitoa dhabihu, yeye nafsi yake iangamie. Sasa Abeli alitoa dhabihu ya mnyama ambaye kwa kweli alikuwa anamwakilisha yeye mwenyewe, kwamba badala ya kujitoa kwake anamtoa mnyama kama nafsi yake, kwa sababu moyo wake unategemea mali hizo. Wanapozitoa kwa Mungu zinaonyesha anatoa sadaka sahihi ya dhabihu inayolenga ukombozi. Mungu akaikubali, lakini Kaini akaikataa. Sasa hapo Mungu alipoikubali ile dhabihu ya Abeli aliyochinja wanyama, ndugu yake akachukia, kwa sababu ile hasira iliyomo ndani ya shetani, kwa nini huyu amepatia? Kwa nini huyu anaelekea upande ambao staki, upande wa Mungu? Maana Mungu alikuwa anadai dhabihu ya kujitoa mwanadamu, nafsi yake iliyopotea irejee kwa Mungu, uanze ushirika tena na Mungu. Na huko ndio kupotea tuliopotea, tumepoteza ushirika na Mungu, tumeanza kushirikiana na mgeni, na mgeni huyu ni hatari, Ibilisi, mchinjaji, muuaji. Ndio maana unaona tabu ulizonazo na maisha hayo magumu ya kutokuwa na uwezo wa kujitawala matashi yako nafsi yako ukaenda tu kama mtu unaenda kwa bahati. Ndio maana leo kumejaa vitu vinaitwa bahati nasibu. Bahati nasibu yani kama kubahatisha katika mafanikio. Sisi hatukuumbwa kuwa watu wa kubahatisha mafanikio. Tuliumbwa kuwa watu wa hakika ya mafanikio ya Mungu, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tulikuwa na uwezo wa kutamka vitu vitokee, lakini dhambi ikaingia nafasi katikati, ikavunja ule uwezo wetu. Sasa ndani ya Kristo Yesu aliposema uzao wa mwanamke huyu uliyemdanganya utakuponda kichwa, ulikuwa ni unabii wa kuzaliwa kwake Yesu baada ya miaka mingi ijayo, alafu atakayejitoa kwa dhabihu ya Mungu kwa ukombozi wetu. Sasa huyo Yesu alipokuja kujitoa, akatengeneza njia mpya ya kumrudia Mungu na kurudisha ushirika wetu kwa Mungu tena kwa njia ya kifo chake kama mwanakondoo wa sadaka ya ukombozi au malipizi ya ukombozi kwa watu waliopotea, waliodaiwa walipe. Yesu akalipa kwa kujitoa nafsi na kumwa kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ndio maana tunazungumza kwamba ni pekee aliyetumwa na Mungu kuleta fidia ya dhambi za wanadamu wote. Na Mungu anapozungumza mwanadamu anamaanisha wote waliozaliwa duniani ni wanadamu. Alitengeneza dhabihu moja tu ya kumrudia Mungu, na hii ilipita ndani ya Yesu Kristo. Yeye ndiye aliyetumwa na Mungu aje kujitoa kama sadaka, dhabihu iliyo hai takatifu ya kulipa dhambi zetu, kulipia dhambi zetu, ili kutukomboa, kuturudisha tena kwenye nafasi na mahusiano ya Mungu. Unaweza kuona wema wa Mungu alivyohangaika na nafsi zetu, pamoja na kwamba tulitoka wenyewe kwa ujinga wetu na ukudanganyifu wa kutamani huko nje, kwa kumsikiliza adui mwingine. Baada ya kusikiliza sauti moja, kukawa na kusikiliza sauti nyingi. Sasa ndio maana sasa watu wanaishi kwa kubahatisha, sauti ni hii au ni hii, nifuate huyu na huyu, hawana uhakika. Kwa nini? Kwa sababu ya utata huo, nafsi ya mtu imeharibiwa na ufahamu wake na kila kitu, kwa anaishi kwa kubahatisha, hiki ndicho usicho. Ndio maana utashangaa pale pale watu walianza kuabudu miungu mingi baada ya kutenda dhambi Adamu. Kila mmoja, wengine wakatengeneza mungu wao, mwingine anatengeneza huyu ndio Mungu, wengine waliabudu hiki, wengine kile, wengine ni kubahatisha. Kwa nini? Nafsi inadai kwamba wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu, unapaswa kumwabudu Mungu, kuwa na ushirika na Mungu aliyekuumba. Hukuumba, hukujiumba mwenyewe kwa uishi kama utakavyo. Mungu alikuumba kwa nafsi yake uwe na ushirika naye mkamilifu kama kiumbe wake, mtoto wake. Na ndio maana sasa Yesu alipokuja, Injili, habari njema ya neno la Mungu, habari za Mungu zikaanza kuhubiriwa kwamba wakati umefika, wote walimkosea Mungu sasa watubu dhambi zao bila kujali ni nani, watubu dhambi zao, kwa sababu wote wamepotea, wote wameoza, wote hakuna mwenye haki hata mmoja. Ukisoma katika kitabu cha Warumi ile sura ya 3, unaweza kuona Biblia, neno la Mungu linavyosema kwa kinywa cha mtumishi wake Mtume Paul. Mungu anazungumza maneno haya katika ile mstari wa 23, anasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote, yani wanadamu wote wamefanya dhambi. Kwa nini? Wote wametokea kwa mtu mmoja, japo huko tuna rangi nyingi na zile rangi zinatupa matatizo ya kubaguana, kutokutambuana, lakini wote tumetoka kwa mmoja. Mungu hakuzaa watoto, labda hakuumba watoto wanadamu, pengine wengine rangi weupe, wengine weusi, wengine si kikao Yesu vipi. Aliumba Watu aina moja, wote tumetoka katika moja, wote tumetoka katika Adam. Sasa hao ndio Mungu aliwaandalia ukombozi baada ya Adam kukosea. Mungu akabidi amwandae Adam wa pili ambaye ni Yesu Kristo, awe mwanadamu, azaliwe kama mwanadamu. Na kweli alizaliwa, akakua, akafanya, akaanza kuhubiri kwamba sasa ufalme wa Mungu umeshafika, mtubu na kuiamini Injili. Injili ni habari njema za kwamba Mwokozi ametumwa kwa ulimwengu, wanadamu wote sasa wamgeukie. Nani huyo? Yesu Kristo. Ndio maana Yesu yeye ni njia, kweli na uzima. Hakuna njia nyingine yote ambayo mtu atafika kwa Mungu isipokuwa kwa njia ya Yesu. Na njia hii sio dini. Ni mpango wa Mungu wa kumrejesha mtu kwake. Hizi dini ni mawazo ya kuabudu tu yanasumbua watu. Mungu anatazama moyo wako, unakubaliana naye vipi unaposikia anaposema. Na hiyo ndio habari ambayo leo napenda ndugu yangu utambue kwamba mpango wa Mungu ni maisha yako ndani ya Yesu Kristo. Uyalete kwa Yesu Kristo, yani umwamini Yesu, umkubali kwa moyo wako wote. Hii ndio habari njema kwamba sasa katika Yesu Kristo inawezekana kurejesha ushirika wako na Mungu. Na hii ndio habari njema ya kwamba usikie kwamba kumbe sasa njia salama imepatikana ya kurudi kwa Mungu, kurejesha ushirika naye. Kwa sababu Mungu anadai ushirika huo, tena anadai kwa nguvu sana. Ameshughulika na mtu kutoka mwanzo, tangu alipokosea Adamu. Siku ile Adamu alipokosea, Mungu alichinja mnyama, akatengeneza ngozi kama vazi, akampa Adamu ajistiri aibu yake, kwa sababu baada ya kumkosea Mungu akajisikia mtupu, yuko uchi, akaanza kujisikia aibu ficha. Lakini wakati kabla hajatenda dhambi, alivikwa utukufu uliotosheleza kujistiri tena kwa ukamilifu, unaompa ushirika na Mungu wenye uwezo wa kusimama mbele ya Mungu na kuongea na Mungu kama mtu na mtu, bila hofu, bila wasiwasi, bila udhaifu, lakini kumpa pia uwezo wa kiungu mtu. Tuliumbwa kwa jinsi ya ajabu. Dhambi ni mbaya, ndio maana kila mtu aliyeko duniani aichukie dhambi, amgeukie Yesu. Yesu ndiye njia, Yesu ndiye mlango wa kwenda kwa Mungu, kumpa Mungu nafasi ya kuja kwako na wewe kwenda kwa Mungu, mkutane katika Kristo. Kwa pale msalabani tulikutana na Mungu ndani ya Yesu Kristo. Maandiko yanasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo. Yesu alipokuwa anaupatanisha ulimwengu na nafsi yake, ili wote tuwe mali ya Mungu, turudi katika Mungu. Maana Mungu ndiye alimtuma Yesu. Kwa njia ya toba, baada ya kuelewa kwamba wewe umepotea, ni mwenye dhambi, na huku unajijua kabisa, kwa sababu dhambi sio kitu ficho. Kila mtu anajua hili ni dhambi. Unapojua mema na mabaya, unaanza kujificha kutenda maovu. Na wakati mwingine hata ukifanya uongo, ukidanganywa, unasikia vibaya. Kwa nini? Dhambi. Na kwa namna hiyo unajitambua. Na kwa kujitambua kule sasa, Mungu ndio maana akaleta njia ya kumwamini Yesu Kristo kwa kuhubiriwa neno lake. Kwa jioni, mchana huu unaposema nawe ndugu yangu, ni wakati wako unaposikia Injili, saa ya wokovu imefika kwako. Ni wakati wa kupatana na Mungu, ni wakati wa kutambua na kuelewa kama mtu mwenye akili timamu, mwenye kufikiri, mwenye mawazo mazuri, ulioumbwa vema na Mungu, kutambua muumba wako. Mimi ndugu yako niliamua kumgeukia Yesu kwa sababu nilitambua baada ya kusikia maneno kama haya yanayokuambia, nikatambua kwamba kumbe ndio maana tunaishi katika ulimwengu kama wafiwa wasio na baba na mama na ndugu na msaada wowote. Kwa duniani tunakuwa wanyonge, yatima, ambao tunaweza kufanyiwa chochote na Ibilisi.
Kwa sababu shetani alipokosa damu akafanyika mungu wa dunia hii. Yaani akaviteka vitu vyote ambavyo vilikuwa vyetu vikawa chini ya mamlaka yake. Na ili uvipate tena lazima uwe ndani ya Yesu Kristo. Unapokuja ndani ya Yesu Kristo una uwezo wa Yesu Kristo kuvipata vile ambavyo shetani anavizuia usivipate. Unapewa amri na Ibilisi anatambua kabisa kwamba unapotamka lazima tii. Kwa sababu anajua, maana alishindwa kabisa msalabani walipokutana na Yesu, akapondwa kichwa, unabii ukatimia pale wakati Yesu anatundikwa. Watu walikuwa wanafikiri kwamba Yesu alipokuwa anatundikwa walifikiri anahukumiwa, ameshindwa, ilionekana kama mshindo. Kumbe Yesu ni kama alikuwa anatengeneza ambush. Vile anaonekana kama ameshindwa, kumbe ndio njia ya kumkamata Ibilisi na kumfunga na kumponda kichwa, kumponda uwezo wake, utawala. Kichwa kinawakilisha utawala, kutawala dunia. Sasa unapokuwa katika Kristo unakuwa mtawala, vitu vyote vinawekwa chini yako. Kila kilichoko duniani kinakuwa chini ya mamlaka yako, sio cha kukuendesha tena, sio cha kutumikisha tena, bali ni cha kukitawala wewe na kukitumia wewe utakavyo katika njia ya Yesu Kristo. Hapo tunaporudi katika Yesu Kristo, tunarudi kwa njia ya toba, baada ya kuelewa kwamba tumepotea, tumetoka kwa Mungu kwa njia ya baba yetu Adamu. Lakini Mungu ameleta Adamu wa pili, Yesu Kristo, wa kuturudisha kwa Mungu. Na huyu Adamu wa pili ana nguvu, ndio maana ili aonekana na uwezo wa kuturudisha, ilibidi lazima apambane na aliyekuwa na uwezo wa kututawala, yani Shetani. Na hapo walikutana msalabani. Ndio maana ukisoma habari za kifo chake Yesu kwamba alisulubiwa saa 3, alikuja kukata roho saa 9. Saa 9 ilipofika alipiga kelele, alisema Eloi Eloi lama sabakatani, ikimaanisha Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Lugha ya Kiaramu, mbona umeniacha? Kwa sababu wakati ule Yesu alipofika ile dakika mwisho katika ulimwengu wa roho tusiouona, vilikuwa ni vita vya kutisha, vita vya maangamizi, vita vya nani ashinde nani ashindwe. Kwa hivyo vilikuwa vita vigumu. Sasa kwa kuwa madhambi yote ya ulimwengu wote yaliwekwa juu ya Yesu, kwa Yesu akafanyika mwenye dhambi kwa madhambi yetu. Na alipoonekana mwenye madhambi, ndio maana akakamatwa, alafu akapelekwa pale msalabani. Sasa tulipopelekwa pale msalabani, maana yake sisi tuliingia kiroho ndani ya Yesu, tukahukumiwa kiroho ndani ya Yesu, tukapata adhabu. Wakati Yesu anapigwa kimwili, tulikuwa ndani yake. Maandiko yanasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi tulikuwa tunafunguliwa. Yesu alipigwa badala yetu, akafa kabisa. Kwa sababu mtenda dhambi alitakiwa apigwe au auawe, na kwa kuwa tulikufa, ilibidi Yesu aingie mpaka kufani, atutoe huko kwenye kifo, ndani ya kifo atutoe. Kile kifo kilikuwa na uwezo, kisiwe na uwezo tena, kisiwe na kitisho tena, kifo cha milele, kifo cha dhambi, yani kifo cha kutupwa jehanamu milele. Ilibidi Yesu vyote avichukue. Kwa alipopigana pale msalabani, vile vita vilitisha. Maandiko yanatuambia, ukisoma Biblia ndio faida yake, kwamba giza lilikuwa saa 9, giza lilikuwa juu ya nchi, kiasi ambacho wale wasomi wanasema kiliwafanya hata kuku waanze kurudi nyumbani wakifikiri ni usiku. Kumbe jua limefunga macho, linatazama kile kifo na mwezi hautoe nuru tena, kwa sababu yule aliyeviumba yuko vitani, vita vya kutisha. Ndipo dunia ilisembuka sembuka, alafu ndipo akakata roho. Alipokata roho, miamba ilipasuka, dunia ilifumuka.
Wote waliokufa katika Kristo kabla ya Yesu wakatoka kabrini, kwa sababu wote watenda dhambi walipokuwa wanakufa kabla ya Yesu, wote walikuwa wanaenda chini kuzimu. Lakini huko chini kuna tofauti, kuna sehemu mbili. Wale walikuwa wanakufa wanamjua Mungu, wameachana dhambi, walikuwa wanaenda sehemu yao, na wale ambao wamekufa alafu hawakuokoka, hawakumjua Mungu, walienda sehemu yao ambayo inaitwa sehemu ya hukumu ya moto ya muda. Na hawa watakatifu walienda mahali paradiso pa muda, wakingoja Yesu atakapokuja, atakapokufa, azikwe, afe, azikwe, aje huko awatoe huko chini. Na ndicho kilitokea siku na Yesu anakata roho. Maandiko yanasema ilipasuka hekalu kanisani, ulipasuka pazia, alafu makaburi ya watakatifu yakafumuka, miili ya watakatifu iliyokuwa huko chini paradiso huko ikatokea. Watu wakaona baadhi ya watu katika jiji la Yerusalemu wakitokea, walitokea na kutoweka. Lakini pale Yesu alikuwa anahamisha paradiso. Maandiko yanasema alienda mpaka pande ya misho ya nchi, huko kule ambako Yesu shetani alikuwa anawafungia watu kule chini. Na shetani alipokuwa amepigana Yesu amekata roho, ulionekana kama ushindi. Lakini akashangaa huko kuzimu Yesu anatokea, alafu akamnyang'anya funguo. Ukisoma katika kitabu cha Efeso unaweza kuona habari inavyofurahisha, inavyopendeza, inavyoonyesha matumaini ya hakika kwa yeyote anayemwamini Kristo. Ana uhakika wa ushindi juu ya shetani na dhambi na maovu yake yote. Tunahubiri injili ya ajabu, maneno ya hakika yaliyothibitika, yenye uwezo wa kumtoa mtu mikononi mwa shetani, na shetani akaachia makucha yake, mtu akatoka kwa mamlaka ya ukombozi katika Yesu Kristo. Hii ndio habari njema kwako, kwamba unaweza kutoka kwenye dhambi hizo nyingi zilizokufunga na minyororo hii yote, magonjwa, sitabu, huzuni, ulevi, ukahaba, uzinzi, udhuluma, maonezi, hofu, maisha, woga, kuvunjika moyo na kadhalika. Unaweza kutoka ukapata matumaini mapya ndani ya Yesu Kristo, na ukaona ujasiri wa kuwa na haki ya kuomba mbele za Mungu. Mungu akakusikia, akakupa haja yako. Ukaona uwezo wa kumwamrisha shetani akatoweka mahali unapotaka toke, na akatii akaondoka. Una uwezo kuweka mkono juu ya mgonjwa akapata afya kwa jina la Yesu Kristo. Hii ndio habari ya ukombozi. Katika ukombozi kuna mambo mengi makubwa. Watu wanapozungumza wokovu wanafikiri ni kitu kidogo. Wokovu ni jambo kubwa la ajabu, la kushangaza, jambo la kumtoa mtu kabrini au kumtoa kwenye jaa na kumpandisha kwenye kilele cha utukufu. Awe kinywa cha Mungu, awe sauti ya Mungu duniani, awe mwakilishi wa Mungu duniani, awe na mamlaka ya kutawala pamoja na Kristo duniani, awe na uwezo wa kutisha kila mamlaka inayoinuka ya kishetani ipate kutii. Huo ndio wokovu, na huo ambao ndio Mungu anataka upate. Unapopata hapa wokovu kama huu, unakuwa sasa na kurudi kwenye ushirika. Ndio maana sasa lile andiko tulilosoma katika Ufunuo 3, Yesu anatamka, anasema, nasimama mlangoni kwa moyo wako na bisha. Wewe ambaye hujampokea Yesu moyoni mwako, Yesu anataka aingie moyoni mwako sasa. Kwa maneno haya Yesu anabisha mlangoni kwa moyo wako. Maana ufungue moyo wako, yani uyapokee maneno haya. Unapoyapokea maneno haya, maana unampokea Yesu Kristo. Yesu Kristo yu katika neno lake. Unapolisikiliza, unapolipokea, unapolifurahia na kuliamini na kuliwekea mategemeo kwamba hili ndio tumaini lako, manake unamwekea tumaini lako Yesu Kristo, kwamba Yesu ni tumaini langu. Kwa unaweka Imani thabiti kwake, unakuwa na uhakika sasa katika Mungu kuomba lolote kwa Mungu akusikie, kwa sababu anakufanya mtoto wake unapomkubali. Anachofanya Yesu unapofungua, anaposema nagonga mlango, yani ukifungua moyo wako ukayakubali maneno haya yanayohubiri, ukasema ndio, ni kweli, yana kama anaweza kunisaidia, nayapokea, nataka nibadilike, Yesu aingie moyoni mwangu kwa njia ya maneno yake. Mungu yu katika neno nalolihubiri. Ndio maana maandiko yanatuambia kwamba mwanzo kabisa Yesu akiwa mbinguni, kabla hajazaliwa, alikuwa neno, yani neno la Mungu. Alikuwa neno. Sasa ili aonekane aweze kutusaidia, ilibidi afanyike mwili, na kwa kuzaliwa na mwanamke Mariamu asiyewahi kukutana na mwanaume popote, mwanawali bikira safi aliyekuwa na hofu ya Mungu, mcha Mungu. Mungu akamchagua mwanaye apitie katika tumbo lake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, azaliwe kama mtu ili apate kufanana na hao waliokosa, alafu aishi katikati yao, awaonyeshe mfano wa maisha ambayo anataka Mungu, wajifunze kwake, waelewe Mungu anataka nini. Ndio maana Yesu alizaliwa kama mtu, na alipohubiri Injili wengi walimfuata, wanaume kwa wanawake, matajiri kwa maskini, wasomi kwa wasiosoma, kabila, lugha, jamaa, walimfuata Yesu, watu wa aina mbalimbali, hata wale ambao hawakumsikiza Yesu, lakini walipokwenda kwenye mikutano yake walishangaa. Wengine wanasema kwa kweli hatujawahi kusikia mtu duniani mwenye uwezo katika kunena na kutenda. Anasema, anayatenda, anayosema yanatokea pale pale. Alipowaambia ukikubali utauona utukufu wa Mungu, waliuona utukufu wa Mungu. Aliposema ukikubali utaponywa, waliona uponyaji katika miili yao. Aliposema ukikubali utaokolewa, waliona kabisa wanabadilishwa baada ya kusikiliza maneno ya Mungu aliyokuwa anahubiri Yesu. Na ndio maana Yesu alipomaliza kuhubiri miaka 33, ukafika wakati wa kumsulubisha, yani awe sadaka. Mungu alimuumba kwamba huyu afe badala ya hao, kwa sababu hawa damu yao, maana fidia inatakiwa damu imwagike, iwe fidia ya uhai uliopotea wa wanadamu wote. Sasa damu hiyo ambayo ilitakiwa kulipia deni hilo lazima iwe takatifu, haijawahi kugusa dhambi, haijawahi kuchafuliwa na uovu. Na ndio maana Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akaishi bila dhambi duniani, katikati ya wenye dhambi tena waliokubuhu. Na ndio maana mara nyingi alipohubiri Yesu ilikuwa kama, sio kama hivi, ilikuwa kama mabishano, ni mapambano, mahojiano. Wanabishana naye, wakati mwingine anahubiri wananyosha mikono, na Wayahudi ni wakorofi. Lakini Yesu alishinda kabisa kuonyesha mfano kwamba wote watakaoamini waone jinsi ambavyo inawezekana kuishi duniani katikati ya dhambi bila dhambi. Wanaweza kuishi katikati ya shetani na mashetani, wachawi na wanga bila kuchawikwa. Lakini wachawi wakimbie, wayeyuke mbele zao. Hii ndio kusudi la Yesu, na ndio maana neno tunahubiriwa ni Yesu mwenyewe. Maandiko yanasema Yesu akafanyika mwili akaja kwetu. Alipofanyika mwili alizaliwa na mwanamke, akaja kwetu, akaonekana, akakaa kwetu. Maandiko yanasema tukaona utukufu wa Baba, yani utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni heshima ya Mungu, utendaji wa Mungu, ukuu wa Mungu, maajabu ya kazi za Mungu za wema kwa mtu na kwa ulimwengu. Yesu akaja kudhihirisha wazi, watu wakamfuata.
Kwa ile nguvu ya Injili, ile neno limeendelea kuhubiriwa vizazi na vizazi mpaka hivi leo, na mimi nakuhubiri kwamba leo ni saa yako na wewe kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anapiga hodi kwenye mlango wa moyo wako kwa maneno haya, umpokee, umkubali, maana aliyaleta haya uhesabiwe haki, utoke katika vifungo vya giza, utoke katika minyororo ya uovu na uasi, utoke katika aibu na fedhea mbele za Mungu, uletwe uwe mtoto, ufanyike mtoto wa Mungu. Leo ni siku yako ya kumpokea Yesu Kristo. Maandiko yanasema tusiwe kwazo kwa namna yote. Nikusomee maandiko haya katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 6. Utasikia Mungu anavyosema. Anasema hivi. Anasema, mstari wa kwanza anasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure, kwa maana asema, yani Mungu, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa, sio kesho, sio kesho kutwa. Sasa ni wakati wa wewe kufanya maamuzi kuokoka. Yesu alitujia wanadamu, na wewe ni mmoja wapo ndugu yangu. Upendo wa Mungu ni mkubwa kwako. Anabisha hodi, anataka ushirika ndani. Hilo linalokaa ndani ni shetani. Kazi ya shetani hakuna usalama. Ni kama vile mtu unakaa, ni kama vile kondoo amekaa lisimba limekaa katikati ya zizi, unatazamia nini hapo? Likikaa likizungukwa na kondoo, unajua ni chakula changu tu. Ndivyo shetani. Likikaa shetani katika moyo wako wakati wote linakutumia. Litakutumia kwa kila chochote kile. Alafu sio kutumia tu, lakini itawaruhusu mashetani mengine yafanye chochote kwako. Wachawi wanaweza kukusumbua, kukujilia, mizimu inaweza kukujilia, uovu wote, matamaa mabaya, uasi unaweza kukujia. Ni maroho hayo yote yanaweza kukujia. Kwa nini? Yanaletwa na huyu anayekaa katika moyo wako. Sasa ili yasiendelee hayo, lazima umkatae huyo, mkubali Yesu kwa seme sasa nakubali Yesu, karibu moyoni mwangu, mimi nitakuongoza, nitakuombea. Unaposema karibu Yesu, yeye mashetani anaona, ibilisi huona. Wakati namhubiri hapa, ibilisi anaona kinachoendelea sasa. Kwa yule ambaye yuko tayari kuamini, shetani anajua kabisa huyu anataka kuniondoka huyu. Na wewe hawezi kushinda, kwa sababu nguvu ya neno hili ina uwezo juu ya shetani. Maana neno hili ni Yesu mwenyewe aliyeshinda msalabani. Ndio maana wewe ni kukubali tu kwamba Yesu ni anapiga lwangu apate msaada. Yesu nisaidie. Unaposema tu hivyo, Yesu anakuja. Maana kumempa ruhusa, umefungua mlango. Kwa Yesu anaingia tu ndani chap. Na lishetani napomwona Yesu anaingia, na lazima lifiatuke. Tena linakimbia kiasi cha kuangamia. Kwa sababu linamjua Yesu ni nani. Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Kila goti lazima lipigwe. Mashetani, mapepo, wachawi, wanga, walozi, si watu wa aina yote, lazima wapige magoti mbele ya Yesu na kusema Yesu ni Bwana kwa sifa za Mungu. Leo Yesu wako sasa aingie kwako. Anapiga hodi mlangoni kwako. Anataka ushirika na wewe. Ushirika wa nini? Wa hayo yanayokusumbua ayashughulikie pamoja na wewe, auonyeshe uwezo wake kwako. Sikia, nikusomee neno lingine katika kitabu cha Nyakati ya Pili. Uone anachotaka Yesu ukimfungulia mlango. Ukimfungulia mlango. Nyakati sura ya pili, kile kitabu cha Nyakati sura ya pili mstari sura ya 16. Nitakusomea ule mstari wa 9. Maandiko yanasema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Ajionyeshe kuwa mwenye nguvu. Si moyoni mwako kila wakati unasema, shetani ana nguvu, shetani si mwezi jamani, shetani ana nguvu.
Anasema kwa kuwa hujui tu, lakini kwa maneno haya yanayohubiri, Mungu anataka ajionyeshe mwenye nguvu. Na atajionyeshaje? Pale utakapomfungulia mlango aingie kwako. Unaposema njoo Yesu, karibu moyoni mwangu, nisaidie. Utakapokubali, mimi nitakuongoza jinsi gani Yesu aingie kwako. Umfungulieje mlango? Tunamfungulia mlango Yesu kwa kumkaribisha. Kama vile mtu angegonga mlangoni, koko, ungemwambia karibu. Ukisema tu karibu, yule mtu aliye nje anajua kabisa kwamba umempa ruksa ya kuingia hapo ndani. Kwa ataingia na utamfungulia mlango. Ukimfungulia mlango ataingia, lakini usipofungua atakaa nje, atabaki kugonga. Ndio maana hata sasa Yesu anagonga mlangoni kwako. Ana shauku, anaona jinsi unavyoteseka, anaona jinsi shida zilivyokuwa, lakini anataka umfungulie moyo aingie ndani. Nirudie ile andiko alivyosema katika Ufunuo sura ile ya 3 mstari ule wa 20. Ngoja turejee pale uone jinsi Yesu anavyoona hasira wakati unasumbuka katika moyo wako ulioharibiwa na shetani. Anataka ingie amshughulikie shetani na kumtoa nje. Mstari ule wa 20 nasikia anasema, tazama, au nianzie mstari wa 16, wote ni wapendao mimi na wakemea. Maneno ya Mungu ni makemeo. Hayo pia ni makemeo. Anasema wote ni wapendao na wakemea. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Sikia mstari 20, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Unaona, Mungu anapiga mlango hodi kwenye mlango wako. Je, uko tayari? Anataka ingie sasa. Nimezungumza maneno mengi. Unajua maneno haya wakati nimezungumza ili upate kuelewa, kwa sababu wakati mwingine watu wameenda mbali mawazo yao. Kwa nini? Wamekutana mambo magumu yamepeleka mbali, wamezama kwenye matatizo, hawaoni tena matumaini, wanasema afadhali kufa tu. Wengine wanafanya vitu vya hatari ili kwamba apoteze muda, kwa sababu ulimwengu umemchosha, umemchakaza. Ibilisi kazi yake ni kuchakaza maisha ya watu. Hata wewe unafikiri umefanikiwa sana, hujafanikiwa. Sio hapo umevaa hirizi mwingine. Kama nilivyosema siku nyingine, umezindika mwingine. Hiyo ndio furaha. Unaishi kwa wasiwasi hata sasa, hujiamini. Kwani Mungu anataka uvae mahirizi, uzindike zindike, uende kwa waganga gango, usije ukafanya fanya ramli huko, ukate kate mwili wako akuchanja chanja mshale. Kwa shetani kazi yake ni kuchezea tu, kukuvuruga. Yeye mwenyewe amesababisha matatizo hayo. Lakini unashangaa hata kudirect uende kwa mganga wa kienyeji, uende kwa mpiga ramli, uende sijui kwa muuza hirizi, uende sijui kwa nani na nani na nani, akijua kabisa kwamba anakudanganya, anakuzungusha humo humo. Kwa sababu mchawi ni mtumishi wa shetani, ni agent wa ibilisi. Uchawi wote, ushirikina ni maagent. Ni kama wale wanaohubiri injili ya kwamba lete hiki, lete maji, sijui lete chumvi, sijui lete choko, sijui lete mti. Ni watumishi wake wale wale, wametumia nguvu zake zile zile. Sasa wanakudiverge tu wakulie hela, maana ibilisi kazi yake ufilisike, akuchezee mpaka akumalize. Kama mwanamke mmoja aliugua katika Biblia, alikuwa na ugonjwa wa kutokwa damu miaka 12. Alikuwa na mali, alikuwa amestawi. Alipoanza kutokwa damu, alianza kuhangaika, kujiganga, kujiponya. Alienda kwa madaktari, alienda mahospitalini, alienda kwa wataalamu mbalimbali. Watu walimweleza nenda huku, nenda kule, nenda kwa yule atamaliza, akapeleka pesa zikaisha. Biblia inatoa taarifa inasema alihangaika huko na huko kutumia mali nyingi kusimfae kitu. Hali yake ikazidi kuwa mbaya, na ugonjwa aliokuwa nao ni wa kutengwa na jamii, akionekana kama najisi asiyefaa kukaa katikati ya watu. Lakini siku moja, sema nawe, siku moja alisikia habari za Yesu kama ninavyokuhubiri.
Kwamba yuko Yesu ametokea duniani ni tumaini ya watu wenye tabu, wenye machozi, wanaoumizwa, wanaonewa, wanaonyanyaswa. Ametokea, ana uwezo wa kiungu. Hakuna nguvu yoyote inayomshinda, hakuna pepo, hakuna mchawi, hakuna shetani anayembabaisha. Ana uwezo katika Mungu, katika kutamka na kunena na kutenda. Hakuna chochote kinachomshinda. Huyo ndiye Kristo Yesu nayemhubiri kwako, na huyo ndiye njia pekee ya kutoka kwenye tabu zako, alafu kumruhusu aingie kwako. Anasema nitakula pamoja nawe na wewe pamoja naye, yaani atashirikiana na wewe tabu zako. Kwanza atalitupa ili shetani huko, alafu ataanza kukufundisha njia yake kwa usahihi. Atalishughulikia yeye li shetani. Sio kazi yako kupambana na ibilisi, ni kazi ya Yesu. Wewe huwezi. Ndio maana tunakuhubiri kwamba anayeweza ni Yesu. Hapa nakuhubiri nina uhakika kwamba ukikubali kwa moyo wako wote kusema Bwana Yesu, niko tayari, nimechoka, niende kwa nani? Kwa nani? Yule mwanamke alikuwa anatokwa damu miaka 12 aliposikia kwamba Yesu amejaa huruma, hana upendeleo, hahitaji hata senti yako, hahitaji wala chochote. Anachohitaji ni moyo wako na imani kwake. Wengi waliomwendea amewatendea mambo makubwa ya ajabu. Yule mwanamke ikajengwa imani aliposikiza maneno kama haya. Anaweza hivi? Ndio. Nimetembea miaka 12 huko na huko. Wakamwambia anaweza, anaweza, anaweza. Amekuja kwa wasiojiweza, amekuja kwa wanaolia, walioteseka, waliokata tamaa, waliokatishwa tamaa, waliovunjwa moyo, walionyanyaswa, wanaonyanyasika. Alikuja kwa ajili ya wenye tabu. Ndio maana amekuja, anatenda kazi bure bila hata senti. Ni moyo wako uje kwake tu. Kweli kweli amewatendea wengi. Tumeona viwete wakitembea mbele yake, tumeona wakoma wakitakaswa, mikono inarudi tena mizuri, tumeona wasiona wanaona, tumeona walikuwa wanaumwa vichwa vinanyamaza kimya. Wengine tumeona wameletwa kwenye machela maututi, alipowagusa tu wakainuka. Wengine aliamuru tu uwe mzima, wakasimama hapo hapo wakaondoka. Kweli kweli akasema sasa ninakubali, kama ni hivyo maneno haya mimi naenda na mie. Yuko wapi? Wakamweleza. Akafunga safari akaenda huko, akafunguliwa. Alipofika akaponywa. Sio hao tu, walikuweko wengine hata wamefikia kiasi cha kufa, wamekata tamaa kabisa, walienda kwa Yesu. Lakini sio hao tu, wenye dhambi, wale ambao wamekubuu kwenye dhambi, ni kama wananuka dhambi, wachafu kwenye jamii, hawatakiwi kabisa, ni majambazi wa kutupwa. Lakini walipokutana na Yesu, dhambi ziliyeyuka, tamaa ya mwili iliyeyuka, ukahaba uliyeyuka, maroho yote machafu ya usagaji, sio lawiti na aina yote ya kipepo, alipokwenda kwa Yesu vyote vilifyatuka, Ibilisi alikimbia. Huyu ndiyo Yesu ninayekuhubiri sasa. Hajabadilika. Uwezo wake ni wa ajabu, nguvu zake ni za ajabu. Nimeona mwanamke mmoja juzi juzi, nilikuwa nahubiri injili mahali, alikuja anatembelea magongo, hajiwezi. Mwisho yani, na anapokwenda huwezi kuamini kwamba atafika hapo. Kwa mara nyingi walimbeba na kumleta, lakini alipokaa kwenye mkutano, aliposikiliza habari njema za Yesu kwamba Yesu anaweza, rafiki ya wanaoteseka, rafiki ya waliochafuliwa na dhambi. Ibilisi amewatumia kama tambara la kupiga deki, amewachakaza. Mbele ya Mungu wananuka madhambi, wametenda kila aina ya madhambi machafu ya aibu na fedhea. Lakini walipokwenda kwa Yesu, walipolia machozi, Yesu aliwahurumia, kwa sababu alijua wameonewa, wamezidiwa, hawajiwezi, wanatumikishwa. Ndio maana Yesu aliita siku moja akasema, njooni kwangu ninyi wote mliolemewa na kusumbuka na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Aliita, na leo anaita. Hata sasa anagonga kwenye moyo, anataka ashirikiane hayo. Mpe moyo wako, mruhusu aingie, mruhusu. Nimeona watu wengi walikuwa hawajiwezi, leo wamefunguliwa wengi wengi, wa aina mbalimbali, wagonjwa wa magonjwa ya mifupa, magonjwa migongo, wasiozaa, waliofungwa na pepo ndio wengi. Unajua mapepo sasa yamezagaa, hata hivi yanaweza kuoa mke wako na wewe akakuoa na wewe. Hujaona unaota ndoto, mara uone kama una mtu karibu na wewe amelala. Mengine yanavunja hata ndoa za watu. Unakuta watu wanaushirika. Kwa nini? Liko jitu limelala, inaitwa jini katikati, limeoa wote. Unachezewa, ni kazi ya Ibilisi. Na hicho chote ndicho kinachomuuma Yesu, akijua uthamani wako ulivyoumbwa kwa mfano wake. Lakini leo unachafuliwa, unadhulumiwa, unaonewa, unanyanyaswa. Anasema laiti angelijua. Laiti. Siku moja alikuwa anahubiri katika, anaelekea Yerusalemu. Aliutazama mji wa Yerusalemu, aliona jinsi ulivyokithiri kwa magonjwa, kwa madhambi, kwa uovu, kwa udhalimu, kwa maonezo, kwa dhuluma za aina mbalimbali. Lakini macho yao, mawazo yao yako mbali na Mungu. Wanatafuta wengine kuua, mwisho wanapigana, wengine kumalizana kwamba sasa huyu kwa sababu nilazimisha kufanya hiki, nipambane mpaka sasa atakayeshindwa ndio huyu. Vita vya kuchona, wanatupiana mapepo, uchawi, ushirikina, wanawangana wana hovyo hovyo, ni vurugu. Ibilisi anawachezea. Ukikuta vurugu zimekaa mahali namna hiyo, au katika mtaa au mji au nyumba au familia, ujue Ibilisi hapa na vurugu anachezea. Wewe hujaona watu kwani wafanyane ukatili? Ni binadamu. Ukatili wa wanyama. Tulizoea kwamba mnyama ndio anakuwa katili, anaweza kuua kwa sababu yeye anafikiri ni chakula, lakini mwanadamu anaweza kumtesa mwenzake bila hofu, bila woga, akifikiri kwamba yeye ataishi milele. Hutaishi milele. Acha kutesa watu wengine, acha kuonea. Hukumu ya Mungu inakuja ya kutisha, hutapona na kifo chako kinatisha. Ukifo unaenda jehanamu moja kwa moja, hutakwepa. Acha kuumiza watu wengine, acha kuwadhulumu, acha kuonea. Wameumbwa kwa mfano wa Mungu, ni wa thamani, ni sura ya Mungu. Ole wako unayotenda, acha, tubu dhambi zako mara moja. Hukumu inakuja. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nakwambia wacha maovu mara moja, umgeukie Yesu Kristo, atakusamehe, atafuta. Najua Ibilisi anakutumia tu, wewe unatumiwa na Ibilisi tu. Mkatae shetani, acha, fikiri unavyomtendea mwingine. Je, si mtu huyu aliumbwa? Unaonaje? Ameumbwa kwa sura ya Mungu, unatenda, unaivuruga sura ya Mungu. Hapo unapomtesa huyo, unamtesa Mungu katika moyo wake. Ndio kilio kilichoko mbinguni na ndio hukumu inayochochewa kwa wanadamu. Leo mwamini Yesu Kristo, napiga hodi, wachana maovu, mgeukie Yesu akusamehe dhambi zako katika jina la Yesu Kristo. Nataka kukuombea ili Mungu akusamehe. Wewe uliye tayari, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi mwenye dhambi. Nimetenda dhambi nyingi, nimekuaibisha, nimeaibisha na wengine. Nisamehe, niokoe. Niko tayari kukufuata na kutumikia. Nibadilishe, nifanye kuwa kiumbe kipya. Kwa jina la Yesu. Shetani, nimekukataa. Mimi si mali yako tangu sasa, nimeokoka kwa jina la Yesu. Asante Mungu kunisamehe na kushukuru, nijalie kukutumikia. Na wewe unaumwa, weka mkono panapokuuma. Bwana Mungu, nyoosha mkono wako, mguse mtu huyu, ile tabu aliyonayo umnyang'anye na kuitupa mbali. Nguvu za giza, uchawi, ushirikina, mapepo, mizimu, mateso, umtoke mara moja, umwache mara moja, na usirudie Tena kwa jina la Yesu, funguka ndugu, pokea uzima na afya na nguvu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana, tuonane wakati mwingine.